Kosa lishe. Muhimu ni kusisitiza. Sasa wadau, hebu tupite maeneo haya, tuongeze elimu. Kama fursa ya vyakula vipo, sasa tunashindwaje kuwafikia wananchi na kuwaelimisha? Kwa nini watu hawafikii vyakula hivi? Ni muhimu sana. Kwa nitoe wito kwa viongozi wote tulioko hapa na wale ambao wanatufuatilia kupitia mitandao yetu na television zetu, kuendelea kuhamasisha na kukumbushana kuhusu ukubwa wa tatizo hili la utapiamlo na athari zake. Lazima zielezwe ili kila mmoja ajue, na kwamba tukiendelea kuziacha zitaathiri uchumi wetu kwenye jamii, lakini pia hata kitaifa, kwa sababu tutakosa nguvu kazi, na nguvu kazi ndio msingi wa maendeleo yetu. Lakini pia tuwaambie mbinu za kukabiliana nazo utapiamlo, tufanye tathmini za mara kwa mara kupima kiwango cha utekelezaji wa mipango yetu na kutoa taarifa kwa jamii kwa wakati ili kubaini changamoto hizo. Na wala tu sio tu mikutano hii ndio ya kuambiwa changamoto, lazima zianze kuelezwa kutoka kule chini. Kisha Rais TAMISEMI iendelee kusimamia sekretarieti za mikoa na serikali za mitaa kuhakikisha kwamba zinatenga kiasi cha shilingi zaidi 1000 au zaidi. Hili ni ombi jipya, lakini kwa sasa tuhakikishe kwamba tunatenga hizi shilingi 1000 kwa kila mtoto mwenye umri chini ya miaka 5 na kuhakikisha kuwa fedha hizo zinatolewa kwa wakati na kutumika katika malengo kusudiwa. Tutapokuwa tunaingia mwaka mpya wa fedha kupitia bajeti, sasa mtajitanua kwa kuongeza kiwango. Yote hayo ni mambo mazuri ambayo yatawezesha eneo hili tutaweza kufanikiwa. Lakini wakati huo huo tuone namna ya kushirikisha wadau na wao pia kuweza kuchangia kuongeza zaidi kwenye fedha hiyo. Sekretarieti za mikoa na halmashauri zote nchini zihakikishe kuwa afua zinazoainishwa katika mpango huu zinajumuishwa katika mipango na bajeti ya kila mwaka pamoja na kutengewa fedha kwa ajili ya utekelezaji. Kwa taasisi za elimu ya juu, tuimarishe utafiti katika masuala ya lishe na tafiti hizo zitoe matokeo, na matokeo hayo yaende yakatumike kwa wananchi. Tunao utamaduni wa kufanya utafiti ukabaki kwenye makaratasi. Kiuliza utekelezaji, unasema mimi kazi yangu utafiti tu. Sasa kama utakuwa unatafiti tu halafu hakuna connectivity ya kwenda kufikia hata jamii kwa matumizi, tafiti hiyo inakuwa haina maana. Kwa ni muhimu sasa taasisi za elimu ya juu ziimarishe utafiti katika masuala ya lishe na baadaye zihakikishe kuwa tafiti hizo zinatumika katika kutunga, kutengenezea sera, lakini pia na matumizi kwa wajasiriamali ambao pia wanataka kutumia